Kwamba kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amethibitisha tena kwa mara nyingine kuwa atawania urais kupitia muungano wa serikali mbadala, akisisitiza kuwa hatua hiyo haitasababisha hofu kuhusu umoja wa viongozi wa upinzani. Akizungumza katika ibada ya kanisa la PCEA Ilasit eneo la Kajiado Kusini, kaunti ya Kajiado, Gachagua amesema wagombea mbalimbali ndani ya upinzani hatimaye watakubaliana kwa mgombea mmoja wa kumkabili Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Akihutubia waumini katika kanisa la PCEA Ilasit, kaunti ya Kajiado, kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amesema kwa sasa kila mgombea wa upinzani anaendelea kujitafutia umaarufu na uungwaji mkono katika harakati za kuwania urais. Gachagua amesisitiza kuwa hatoweza kuwa sababu ya mgawanyiko ndani ya upinzani na kuapa kuunga mkono mgombea atakayeibuka mshindi katika mchakato wa uteuzi wa mgombea wa urais.
Watu ya DCP wameniambia nipiganie kiti cha urais na niko hapo, lakini tungetaka tuambie Wakenya wasikuwe na wasiwasi. Sio kusema kusimama kwangu inaweza gawanya upinzani. And I want to promise the people of Kenya that Rigathi Gachagua cannot be the dividing factor in the quest for one presidential candidate. Mimi nina matumaini na ninaomba wateue mimi, naona nimetosha, lakini kama haitawezekana, isemekane ni mwingine ndio tuweze kutoa huyu jamaa, mimi nitamuunga mkono.
Kuhusu mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Gachagua amewataka kumwacha rais mstaafu, akisisitiza kuwa anastahili heshima.
Mimi ningetaka kuambia hao viongozi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu, amestaafu, lakini si kusema because he is retired, his mind is retired. He still has an opinion. He still retain his constitutional right to express his opinion, to have a political choice, to have freedom of expression, to have freedom of assembly. Wawachane na Rais Uhuru Kenyatta.
Akisifu uongozi wake, Gachagua amesisitiza kuwa Uhuru Kenyatta ana uhuru wa kikatiba kujiunga na upande wowote kisiasa na kutoa maoni.
Because Rais Uhuru Kenyatta aliwachia wewe William Ruto nchi ambayo imesimama. Siku Uhuru Kenyatta amekuweko, Linda Mama ilikuwa anafanya kazi, si ndio? Edu Afya ilikuwa anafanya kazi, watoto wa university walikuwa wanasoma, mashule yalikuwa anapata pesa, hatukuwa na wahuni wanasumbua Wakenya. Sasa nyinyi mnatukana Uhuru Kenyatta kuliko mwambie Wakenya how will you fix what you have messed.
Aidha, Gachagua amemkosoa Rais William Ruto kwa kuhusisha baadhi ya mawaziri wanaohusishwa na ODM katika kamati ya usimamizi ya kati, akisema si sahihi kwa viongozi wa umma kujihusisha na siasa za kivyama. Huku akiendelea na ziara yake ya siku 3 kaunti ya Kajiado kutafuta uungwaji mkono wa jamii ya Wamaa, matamshi ya Rigathi Gachagua sasa yanaashiria kuanza kwa siasa za mapema za urais, huku viongozi wa upinzani wakiendelea kujipanga na kujenga uungwaji mkono kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Rajab Juma, Runinga ya KU.